Uliza kwamba hukumu ya musafahatu rijal an-nisa au musafahatu nisa ar-rijala, kupeana mikono baina ya mwanamume na mwanamke aliokuwa ajnabii. Ajnabii ni mwanamke yoyote ambaye kwamba wafaa kisharia kumuoa, sio waweza. Ndiyo, kwa pengine kuna mwanamke yeye ana miaka 100, wewe una miaka 14, haingi, mimi siwezi kumuoa huyo. Hatuulizi waweza au huwezi, twauliza yafaa kisharia. Si twauliza kisharia, je, yafaa wewe kumuoa huyo mwanamke yoyote ambaye kisharia atamanika, sio wewe wamtamani. Sikia, kiada atamanika. Mathalan, ada sisi kijana wa kike, ada kijana wa kike akifika miaka mingapi hutamanika? Usiangalie wewe, miaka 10, 12, au sio? Kijana hutamani au hatamaniki? Kijana miaka 12 hutamanika. Kwa hiyo kijana kama huyu, wewe hata kama mwanamume una miaka 70 hufai kumpa mkono, mkono kwa mkono. Kunani lazima mpaka mkono kwa gloves? Maana wengine ngoja niweke nguo. Mi hela nieleza ni lile umuhimu mpaka wewe akupe mkono au wewe umpe mkono. Lipi? Haikutoshi wewe una mama, una binti yako, una ukhti yako, una banati wa ukhti yako, banati wa ndugu zako wa kiume, mke wako, mpe mikono na miguu. Hautosheki tu mpaka na wanawake wengine wanne. Salala Muhammad. Hela naambia ile faida uipatawe kushikana mikono. Na kinyume, kijana wa kiume miaka 12, mama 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 naye wewe, mimi kama mamako, mimi hukuzaa, mimi hukuyuku. Ndiyo, kuniyuku kunizaa sio tatizo. Tatizo ni sharia haikuturuhusu. Kwani kijana miaka 12 akimwoa mwanamke mwenye miaka 60 haisihi? Na yawezekana kiakili? Haiwezekani? Basi. Na wewe mtu mzima mwenye miaka 70 kuoa kijana miaka 9, yawezekana? Haiwezekani? Yakubalika kiakili? Haikubaliki? Mtume na Aisha ni kijana mno kwake sana tena. Kwa hiyo hizi siku zaidi nimewahi kuyazungumzia hapa. Siku ya Idi tasikia watu peana mikono, nini ati leo ni Idi. Na makosa makubwa huja vijana miaka 12 zinataka mkono wa Idi, shikamo, salamu alaikum, tosho, simpe mkono. Yaani usimpe, sijakwambia usimpe mkono wa Idi, mkono wa Idi toa, lakini mpeana mikono, mambo ya kushumiana hakuna. Jamani, ni masala wallahi, ukimwona mtu kwambia salala nyinyi mmezidi, huyu kama ndu yangu, huyo ndo mbaya huyo. Sharia ni sharia, usidharau. Ukidharau wallahi Mungu atakuja kukupa mtihani hutouamini kwa kudharau hili. Leo mimi nimezungumza hapa nyuma, sisi Waislamu ambayo ni ya kihakika hatuyapigii makelele. Leo skuli za Kiislamu husomeshwa na walimu wanaume si Waislamu au wanawake si wa Kiislamu, hawakujistiri kisawasawa. Si tu majumbani yetu kuna majumba wanawake wafanyikazi nani? Wanaume. Kuna majumba wafanyikazi wanawake na huvugana na mzee, ati mimi nkabila fulani na huyu mfanyikazi wangu nkabila fulani na mume wangu na yuwa hapendi makabila haya, basi ataitembelea atakavyo. Alokwambia hapendi nani? Ngoja itakukosti siku ya siku. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri man an amri rabbihim, natija an tusibahum fitnatun am tusibahum adhabun alim. Nyinyi fanyeni tu mukhalafa, lazima mtapambana na fitna. Fitna lazima.
Hawezi Mungu kusema isitokee. Amekataza Mwenyezi Mungu, amekataza Mtumi, hakuna kupeana mikono mume na mke, hakuna kupeana mume na mke. Una hamu? Mimi nimewahi kuelezea kisa. Yule bwana mmoja alimwambia, nyi Waislamu bwana muna ubaguzi. Kwa nini? Kamwambia dini yenu mwasema haifai mwanamume kumpa mkono mwanamke. Yule bwana akamuuliza, wewe ni kutoka wapi? Ambaye mimi natoka UK. Akamwambia, ushawahi wewe kwenda kumsalimia Elizabeth? Malikia yule ana watu maalum wa kumpa mkono. Kwa nini? Malikia. Akamwambia, basi sisi katika Uislamu kila mwanamke malikia. Sisi katika Uislamu kila mwanamke, na atakayekuwa mtumwa ni yeye mwenyewe kujifanya rahisi. Ukimwona mwanamke usalimia salimia watu ni huyo mwanamke hana thamani. Na makosa ya mwanamke. Kwa nini wewe mwanamke ukubali kuwapa watu mikono? Tena na ama dume baya ni lile limwambialo mke wake, oe, huyu ndo my best friend, huyu ni class mwitaje? Ha? Classmate wangu huyo, msalimie bwana wife wangu. Na mwanamke naye akateremsha na kimo tini. Wallahi umume dayuthi mara mbili, ndasi mara moja. Yaani wewe muintroduce mke. Jamani, nimemwambia siku zote kinachoarifiwa ni gari, nyumba, si mke. Mke hatangazwi. Mke mali yako hatangazwi. Kwa hiyo haifai, usikubali, usikubali. Kuna wanawake wengine ati huyu ni teacher amenisomesha skuli, na kusomesha tu, akusomesha kupeana mikono, sikuupi mkono. Haifai, ni haramu, ni haramu. Haifai kwa ajili ya Idi, haifai kwa ajili ya hija, haifai kwa ajili ya saumu. Unao watu wameruhusiwa, basi wametajwa katika Qurani. Wale wale walowataua Elizabeth wa kumpa yeye mikono, na kwetu kila mwanamke ni Elizabeth, ila mwenyewe ikiwa hakutaka ataka kujiweka duni ni yeye mwenyewe. Lakini wallahi hakuna sharia ilomtukuza mwanamke kama sharia ya Kiislamu. Huyu bwana akasema Uislamu hukwambii menena hasi halali mwanamke kusafiri bila maharimu, huku sikumdhiki mwanamke. Kamuuliza, nyinyi kule president wenu akitaka kwenda safari henda peke yake? Lazima kuwe na bodyguard security. Sasa ile ni dhilali, ile ni tashrifu. Pale waambiwa hapo wewe ukaekewa, si hapa usiona viongozi wengine hata wengine si wa kweli, lakini akipita mwanzo upita mabodyguard mbele na nyuma. Sasa ni mfungwa ule, manake gari la tofauti na ile gari la prison. Ile gari la prison likipita utaona kuna cruiser mbele, cruiser nyuma. Wale wafungwa wakitoka kotini, na kila wafungwa akiwa wakali, magari ya ulinzi uzidi na magari ya viongozi wakubwa, lakini kwambia wale ule bwana ni heshima ile. Sasa na huyu mwanamke ni heshima, lazima apewe bodyguard. Mbona wewe kuwekewa bodyguard? Kufilia mbali. Lakini mwanamke sisi tunamuheshimu, asisafiri peke yake, lazima umpokee mizigo, kitaka kwenda chooni umshikie mizigo, asibebe. Wewe angalia wanawake wasiokuwa Kiislamu, na tumeona mtu amebeba mabegi matatu, taabani ya nini? Na hawa wa Kiislamu wa sasa waliokuwa sasa.com, henda Dubai, henda China peke yao, wawate wasumbuke, kwa sababu wamekhalifu nini? Nidhamu ya Uislamu. Uislamu amekwambia wewe usisafiri peke yako, wataka utumikiwe. Mimi nitaka kuituma mimi mwenyewe. Sasa mimi mpunda kiongwe, nimezoea kutumika. Mwanamke hataki abebe, hatakiwi abebe, ataka asaviwe tu, kila kitu afanyiwe. Lakini watu wengine hawataki kheri hizi. Hakuna, ukikhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu utakula dharubu. Kwa hiyo usikubali wewe kupewa mkono na mwanamke, na usikubali mke wako kumpa mkono mwanamume. Mwiko marufuku.
Na hakuna mambo ya first cousin na second cousin. Maharimu ni maharimu, maharimu ni yule ambaye kwamba wewe hufai kumuoa wala yeye hafai kuolewa na wewe. Hoyo pia nani mpaka miguu. Muhag hana neno. Lakini asokwa tena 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 upate. Ati siku ya sio kuna Idi, Idi pia nsahali si sana. Umefiliwa. Ustadh pole, na ustadhi naye hakuna. Ha! Pole. Hii si pole sasa, ni kutoneshana zaidi. Tena kukifiliwa huwa si mikono, ufanya nini? Wakalia fahali hata kiambuke yule mwanamke. Hii ni kweli. Ha! Wataka watiwe mbati hawa. Hakuna mambo haya jamanini. Dini hii tumeitoa. Wallahi ndio dini ifanye. Na kila kukiwa nyumba kuna wasomi ndio hutokea zaidi mambo kama haya. Hatari, haramu, haifai. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haramu haihalalishi halali. Kama haramu haiharamishi halali. Haiwezi kuwa jambo ni la halali likaharamishwa kwa haramu, na haiwezi kuwa jambo ni haramu likaharamishwa jambo ni haramu likahalalishwa kwa halali. Kupigana makamama haifai, haifai. Sawa ni kwa mazishi kweli tumeambia tutaaziane, lakini si kupeana mikono. Je, kupeana makamama? Ustadhi pole tosha. Lakini ustadhi wangu, ustadhi wako. He, hakuna kukubaliana. Kwa hiyo mambo kupeana peana mikono yasiweko, ni makosa kabisa, ni haramu, haifai. Tumefahamu ha? Naam.